Aha, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za hapa? Ah, naona unatoka.
Ah, sitoki, nafunga mlango wangu tu. Naam.
Ah, sasa bwana, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe kubwa, nimekuja kukagua atapokuja kukaa mtoto wetu.
Eh.
Sasa hapa nimesema nimetumwa mimi nije niangalie haya mazingira yote hapa yakoje, na huyo mtoto tukishakupa unakuja kumweka wapi? Lakini mazingira hayajanishawishi kiukweli.
Hajapoka mtoto wenu. Mtoto wenu hivi na sikujui wewe.
Unijui?
Mhm.
Ah, siku kuja kuposa vile nilikuwa sipo, ndio maana ka kidogo unikumbuke, lakini kule kukuja kuposa yule ulomposa mimi ni ndugu yangu wa damu.
Eh. Ah, ndugu ya Adamu.
Wa damu kabisa.
Ah. Kwa hiyo wewe mwanamume nzima na midevu hiyo hiyo. Waja huku waja angalia, waja mwangalia mwanamume mwizi anapokaa.
Sasa hilo hiyo sio kazi yako. Niwe na ndevu niwe sina, mimi lazima nije nikague mazingira, maana wanaume kama nyinyi uhalifu wa kuharibu watoto watu mpo wengi, hilo lazima tulihakikishe. Mpo wengi nyie.
Ah. Wewe ulikuwa sijakujua. Na kama yule ndugu huyo, basi itakuwa familia yenu nyie mimi hamujanijua vizuri. Maisha kuona naona mdomo mdomo. Sikiliza. Kazi ya kuangalia atakapokuja ka bibi harusi ni kazi ya wanawake. Wewe mwanamume na midevu hiyo janga, wewe mwangalia mwanamume mwizi anapokaa maana yake kitu gani? Watakuwa wanizungumzie vipi huko? Eh? Wajaniangalia mie humo. Bwana atakuja tuangalie mazingira atakuja kaa mwanetu au ndugu yetu. Au akishaondoka dadako utakuja kaa wewe.
Uko mbali sasa, huko nakokwenda sasa ni mbali.
Si mbali.
Mbali, maana mimi nina haki ya kuja kuona mdogo wangu anakaa wapi.
Ah, na una haki pia ukishaona atakapokuja kaa ndugu huyo, basi nakuomba uje uwe na haki ya kuja kulala na mie akishaondoka dada yako au ndugu huyo.
Ah, sasa kwa hapo tumefikia pabaya.
Ah, si pabaya.
Pabaya.
Si pabaya. Humu ndani pita ukakae uje upangalie, pita humu uje uangalie vizuri sehemu ambayo atakuja kaa dadako, si ndugu huyo. Mahari sijaleta hapo ya kiwandani. Kabati lipo, kitanda kipo, dressing table lipo na showcase lipo. Ukishakagua humu tutakwenda angalia na hivyo vilivyokoko kiwandani.
Sasa mimi kwa mazingira ya hapa tu nishajikubalisha nayo. Mimi jibu ninalo la kwenda kujibu huko. Kwamba wale haswa mimi lakini kwa kuingia ndani siwezi kuingia, maana unaonekana wewe mhalifu sasa.
Sasa si kunaangalia.
Ah.
Wewe mwanamume mzima hujachunguza mwanamume mwenzio. Kama ilikuwa ni haki ya kuja kuangalia vitu ambavyo kwa ni mahari ya dadako, ilikuwaje yeye mwenyewe au aje mama yake au aje dada yake mwingine? Wewe mwanamume mzima hujamwangalia shemegio, maana kitu gani? Au akishaondoka dadako hapo utakuja kaa wewe. Ujinga tu, mwanamume mzima kuja kumchunguza mwanamume mwenzio, maana yake kitu gani?